Tuziangalie chache kabisa, tuwe ni wenye kumshukuru Mola kwa wingi. Maana tumefundishwa dini yetu, ukiangalia kwenye swala, kila swala za faradhi Mtume sallallahu alaihi wasallam alifundisha tuseme alhamdulillah, alhamdulillah, mara 33. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwenye swala ukifungua tukishamini sura ya kwanza, Suratul Fatiha, swala rakaa yako isihi ikiwa kuisoma alhamdulillah rabbil alamin, kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sasa neema ya kwanza ambayo yashinda neema zote ni neema tauhid, neema kwamba Mwenyezi Mungu amekupa la ilaha illa Allah. Wallahi ni neema kubwa. Mola Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe anatuambia na shida zote na matatizo yote, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Uje na hiyo la ilaha illa Allah. Hakuna siku ulikuwa kwenye tumbo la mamako wala ni umeomba ni uwe Muislamu, umepata neema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivi ninavyozungumza na wewe, kuna wangapi wanayomkataa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kuna wangapi roho zao hivi sasa zinawatoka, haukubali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wajua zawadi zake ya la ilaha illa Allah, ukaishi la ilaha illa Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Ikawa maneno yako ya mwisho kwenye umri huu, Mwenyezi Mungu atupe insha Allah hadia kama hili kuipata. Umeletwa na la ilaha illa Allah, huna garanti utaondoka na la ilaha illa Allah. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam dua yake sana ilikuwa ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik, ewe mwenye kuzibadilisha hizi nyoyo, iwache moyo wangu ubakie kwenye la ilaha illa Allah. Sasa kule wewe kwamba unayo neema la ilaha illa Allah ni neema kubwa ambayo yapasa mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na umuombe ya Allah, ufanye kilima yangu ya mwisho kwenye hii dunia iwe ni la ilaha illa Allah. Hiyo ni moja kwenye neema kubwa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.